Namba ya akenya ĩthiĩte na mbere na kuongerereka na gĩkĩro kĩnene, ũguo no nginyagia bũrũri ũke na mũbango wa gũkũria irio cia kũigana, kuona nginyagia rĩera rĩkoretwo rĩcenjetie na rĩmwe bũrũri ũkaga mbura ya kũigana.
Vile sisi tumejifunza ni kwamba ni lazima kama serikali tunajitayarisha. Kuna watu wanaona ukame wanakuwa na uoga, wanaona jameni, hapa tutakosa chakula miaka 2, miaka 1, mwaka moja utakapokuja. Na mimi nawaambia wananchi wa Kenya, msiogope, serikali iko na tutakuwa na chakula ya kutosha.
Kumana na maya, minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩarugũrĩtie wandandũri wa ndemu ya maĩ ya Ndigiria kaunti-inĩ ya Kilifi, kũrĩa waki ũyũ ũtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 79.
Idadi ya watu inaendelea kuwa nyingi ya juu, lakini mashamba tumeona ya kwamba tukiendelea vile tulivyo bila maji, bila irrigation, ni kusema ya kwamba we will not be able to feed the population of Kenya. Tumeshikana pamoja ndio tusaidie mkulima mdogo.
Ndemu ĩno yathondeketwo mwaka-inĩ wa 1963 na ĩtanyĩtwo gũteithia arĩmi 100, andũ makĩria ya 4,000 magunĩke na mawĩra na kũhũnia mahiũ makĩria ma 15,000.
This dam that was started by our fathers and our grandfathers, and today we in this generation have come now to stamp what they started and to praise them for their energy and to praise them for their vision. And we are building on the vision.
Arĩmi nĩmorĩtio gũtukania mĩmera ya irio na mĩmera ya kwendia nja wa bũrũri nĩguo kũmarehera irio hamwe na mbeca rĩrĩ ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩ igũrũ, akiuga mũbango nĩ gwetha maĩ na kũmatua irio na mawĩra.
Ambao tukimaliza hii mradi alafu watu wapatiwe ile pahali ya kulima, wale familia 200 ambazo tumesema Deputy Governor na Governor Mung'aro tumesikizana pia. Ikifika huo wakati tutakuja ama tutumane, ndio wale ambao watapatiwa hizo shamba wapatiwe mbegu, wapatiwe usaidizi, ndio waanze hiyo mradi. Lakini msikuze kitu kimoja kila mtu ati kama ni nyanya zote ni nyanya. Kuambia wananchi wa Kenya tuko na mbegu za kutosha.
Mutahi nĩorĩtie ũrĩa ũhetwo kandarathi ya waki ũyũ kwamba gũthondeka mwena ũmwe nĩguo gũtigĩrĩra aikari marĩ na maĩ rĩrĩa waki ũyũ ũrathiĩ na mbere, na oho gũthondekera ng'ombe handũ ha kũnyuĩra maĩ na kũhe mawĩra aikari a gũkũ waki-inĩ ũyũ.
Kazi hii ya damu inaendelea, usije ukalete wageni hapa kufanya hii kazi. Upatie kazi hawa vijana wako hapa, hawa vijana wapatiwe kazi hapa, ama namna gani? Wakati unachimba hii damu na unauza, na hapa iko maji iko hapa ambao wanatumia, na ukiweka hiyo trakta hapo ndani hawatakuwa na maji ingine yoyote ya kutumia. Kwa hivyo wameniuliza uchimbe pande moja, hiyo ikiwa tayari sasa hiyo maji iende pande hiyo, ndio waende kuendelea kutumia maji hata wakati unafanya hiyo kazi. Hii damu ikimalizika, kuwe na pande moja upande wa pale chini ambapo ng'ombe na mbuzi zinatumia, lakini hapo juu ng'ombe itumie huko chini, ndio watu wachukue maji kabla ng'ombe haijaingia kwa hiyo maji. Hii damu iwe umemaliza kiwango kikubwa kabla El Nino haijakuja, kwa sababu hiyo maji yote ambayo itakuja itajaza hiyo damu.
Thirikari oho nĩĩheanĩte makĩria ma mirioni 30 kũrĩ SACCOs nĩguo cihotithio gũteithĩrĩria arĩmi na mbeca.
Hiyo mradi pia tutasaidiana na SACCOS zile ziko hapa, na leo hii tutazungumza mambo hii ambayo iko hapa ya damu, lakini vile vile tunataka tusaidie SACCOS, ndio SACCOS zijitayarishe kufanya ile kazi ambayo hii damu itasaidia kuona hiyo maji.
Mutahi nĩaraumagarĩtio nĩ mũnini wa ngavana ya Kilifi Mbetsa Chibule, Patrick Kilemi na amemba a kamĩtĩ ya ũrĩmi kauntĩ-inĩ ĩno.
Tulinde huu mradi. Tumeona wale ambao wameweza kupata mradi huu wakajaribu yale maji, wameweza kupata mavuno pale.
Ile mchele ya Kenya yote inaproduciwa na irrigation scheme ni ile mpango imefanya namna hivi tu, ile inaitwa Mwea Multipurpose Irrigation Scheme. Mimi nitafanya kazi na nyinyi na hii project, tuwashikanishe pamoja, mfanye hao the families which will be watakuwa wakifanya kazi hapa, tuform chama cha ushirika cooperative, ndio tuweze zile vitu mnalima hapa tuwe tunapeleka sokoni, tukuwa tumeungana pamoja through vyama vya ushirika.
Na saa hii tumepata ufadhili wa our National Agricultural Value Chain Development Project.
Ũguo nĩguo gũtariĩ. Handũ-inĩ ha Kiambu TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangarĩ wa Kamau.